Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Baba ametukuzwa milele. Amen. Ningependa tusalimiane, tujuliane hali, watoto tusalimiane, watu wakubwa tusalimiane, ni baraka ya ajabu. Make sure tu umesalimia kila mtu. Make sure kasalamia mtu.
Iko sawa hiyo? Yako nipige nao picha. Eh? Yako ninapiganga nao picha. Sahi ama baadaye kidogo. Hata sahi. Sekunde moja fresh.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni siku njema, siku ya baraka mno, siku ya furaha, ni siku yetu pia. Haleluya.
Amen.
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 Glory to God.
Glory.
Naomba kutoa hii. Huwa imenitatiza kutoka miaka ya kitambo. Nikiweka kwa mdomo nasikianga meno inafanya. Mtu ameshaisikia akisufuria hivi akikwara kwara, unasikia kama meno ina. Sasa nikikusisha hapa kidogo kwa mdomo, nasikianga hiyo kitu na wengine wanaitanga nini? Inaitwa titi. Titi. Kitu kama hicho. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Baba ametubariki, Baba ametukuzwa siku zote. Amen. Tuketi, tuketi. Kabisa leo ni siku ya furaha. Hakika. Na leo kuna mambo mengi mno. Tunao mambo mengi. Tuna wageni pia wanakuja. Kuna wale ambao wanashughulika kwa ajili ya shughuli zingine pia. Ni jambo nzuri. So najua kuna watu wanatarajia kupokea wageni, wengine watakuwa wakitoka wakichukua wageni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Haleluya. Tuko na mama leo kwenye nyumba, ni jambo la furaha. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na mama katikati yetu ni baraka kubwa mno, na pia ni jambo la kujivunia. Ni jambo la kujivunia. Nafikiria kuna mtu aenda huko nje ashughulike. Sister Karo ambiwa aenda huko nje. Kwa nimeongea naye ashughulikie mtu huko nje, Sister Karo. Yes. Leo nafikiria tutaendelea na somo letu kwa sababu ya wale ambao wako pamoja nasi.
Tungetamani pia tuendelee vile tulikuwa tunaendelea wote pamoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So tulikuwa na somo la kufasiri lugha, kwamba asipokuwepo mtu wa kufasiri tongues nini inatendeka. So hatutaendelea nalo kwa sababu ya for the sake of others. Hallelujah. Nafikiri ni kuenenda katika upendo. Hawatakuwa vizuri wasikie tunaendelea na notes wakati ambapo na wao wanatushughulikia pia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Glory to Jesus. So tutahimizana mambo tu ya kawaida, mambo machache ambayo nina uhakika kwamba itakusa kila mmoja wetu aliyoko hapa. Amen. Amen. Tutahimizana mambo ambayo itatukuza sisi sote. Na hakika niseme kwamba Mungu wetu amekuwa mwema na ni mwema siku zote. So ningependa tuinamishe tu vichwa zetu tuombe, alafu tuendelee. Baba wa utukufu, Mungu mwenye uwezo, mtakatifu aliye hai, tunakuadhimisha mno, tunakutukuza kwa ajili ya masaa wakati huu. Asante kwa ajili ya siku njema kama hii, siku kuu katika maisha yetu. Bwana, tunalibariki jina lako kwamba umekuwa pamoja nasi. Miaka 7 umekuwa pamoja nasi. Baba, hujawahi tuangusha, hujawahi tuacha. Siku zote katika mabonde na milima, kuanguka na kuamka, Baba umekuwa pamoja nasi. Haujawahi tazama kando na ukakosa kututazama sisi. Umekuwa mwaminifu katika maisha yetu, umekuwa mwaminifu katika huduma huu. Hakika tunaweza tukasema kwamba tumekuwa tukishuhudia ukuu wako na mapenzi yako katikati yetu. Umetujalia kupokea nuru katika mioyo yetu. Tunajivunia katika hilo Bwana, kwamba umekuwa nuru na kutusaidia, kutuelekeza kupokea kilicho cha kweli. Hakika Baba, tunakutukuza na tunakushukuru. Pendo lako limekaa kwenye mioyo yetu. Pendo lako Bwana limeleta mwanga wa kutosha ndani ya maisha yetu. Hata tunaposimama Bwana, tunabaki kukupa sifa wewe uliye hai. Asante kwa ajili ya afya tulizo nazo. Umetujalia Bwana. Tumetembea katika ushindi, tumetembea katika ukuu, ukiimarisha hatua zetu. Hakika tunakutukuza na kukushukuru siku zote ewe Bwana. Baba, ni asante kwa ajili ya mkutano huu wa leo, kuanzia sasa hivi na mpaka jioni. Baba, tunakutukuza na bariki wageni wote ambao Bwana wataingia mahali hapa, wale wanajiandaa, walio kwenye ibada zao, wanapomaliza wakiunganika pamoja nasi. Ewe Mungu, wingu la utukufu likatukuzwe hapa, wingu la utukufu likashuke hapa, nguvu zako zikatukuke mahali hapa. Waja Bwana, mapenzi yako yaonekane, na kila atakayeingia mahali hapa leo hatatoka bure katika nyumba hii, bali kuna kuinuliwa kwa ajabu, kuna kutukuzwa kwa ajabu, kuna kibali chako kudhihirika, na Roho wa uwezo akatende kazi njema. Baba, walio wagonjwa wakiingia hapa wapate uponyaji, wapate kuinuliwa tena. Waliokata tamaa watasimama, huduma zikasaliwe, huduma zikasaliwe, na kuwe na mambo makubwa uliyokusudia leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mwema, umetulinda sisi sote. Katika jina la Yesu tumeomba na tumekushukuru, tuseme amen. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to God. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Mungu? Basi tukue huku mbele. Sisi tulioko hapa tuwe kwenye jengo. Wale ambao wanahusika kuchukua watu tutawaruhusu. Lakini sisi tulioko hapa waja tu focus hapa ili uanze kumeka chakula asubuhi na mapema. So kwa wageni wetu karibuni sana, tuko pamoja na kuweni pamoja na sisi, tunawapenda na tunawakaribisha sana.
So tunajua Mungu katikati yetu. Amen. Glory to God. Na Baba anawapenda zaidi. Hallelujah. Glory to God. Yeye wana kuna misemo zingine watu husema tulikupenda lakini
Mungu alikupenda zaidi.
tulikupenda lakini. So swali wanajiuliza, Mungu akikupenda zaidi anakuchukua? Umeshawahi kaa chini ukajiuliza ya kwamba Mungu akikupenda sana anafanya nini?
Anakuua.
Kama ni hivyo, utakubali Mungu apende mtoto wako zaidi? Utakubali Mungu apende mke wako sana au mume wako? Utapenda Mungu apende sana mama yako na baba yako kwa sababu atawachukua. Haleluya. So kuna misemo zingine sio za kwetu. Glory to God. Nafaa tuseme kwamba tulikupenda sana, umekuwa katikati yetu. Glory to God. Glory to God. Lakini umeondoka. Glory, glory. So leo nataka tuangalie mambo machache ambayo tutaipa kichwa chake kwamba namna gani unatenda kuhusu makosa ya wengine. Namna gani unatenda kuhusu makosa ya wengine. Yaani wakati mtu amekosea, namna gani unashughulikia makosa ya wengine? Namna gani? Namna gani unatenda kuhusu makosa ya wengine? Wakati mtu amekukosea ama wakati unasikia mtu amekosa, hata kama hajakukosea lakini amekosa, ni namna gani unashughulikia? Unayachukuaje? I hope tuko pamoja. Hallelujah. Glory to God. Haya, niulize swali. Wangapi wameshawahi kosewa? Wangapi wameshawahi kosewa? Umeshawahi kosewa na mtu? Wangapi umeshawahi sikia? Hata yule kijana ameinua mkono. Hata wewe umeshawahi kosewa? Haya, wangapi wameshawahi sikia kwamba fulani ameacha kukosea, lakini umeshawahi sikia na ukapeleleza kabisa ukasikia fulani amekosea? Umeshawahi sikia hiyo? Fulani amekosea kabisa. Amen. Glory to God. Ni wangapi wameshawahi kosea? Umeshawahi kosea mtu? Ai, mpaka watoto. Hata Nati Boy. Hata Fanuel. Umeshawahi kosea mtu? So sisi sote tumeshawahi kuasa watu, si ndio? Umeshawahi kuasa mtu kwa namna moja ama namna mbili. Umeshawahi mkosea mtu au mtu ameshawahi kukosea au umeshawahi sikia fulani kakosea. Hallelujah. So ni rahisi kwa wengi kuona na kuhukumu makosa ya wengine na kusahau kabisa kuwa wao pia ni wakosaji. Ukweli si kweli? Hallelujah. Hallelujah. Ni rahisi kwa wengi kuona na kuhukumu makosa ya wengine na kusahau kabisa kuwa wao pia ni wakosaji. Kwa sababu tumeulizana, umeshawahi sikia mtu amekosea? Ndio. Mtu ameshawahi kukosea? Yes. Wewe umeshawahi kosea? Ndio. Lakini ni rahisi kabisa, ni rahisi kabisa kwa wengi kuona na kuhukumu makosa ya wengine na kusahau kabisa kuwa wao pia huwa wanakosea mahali, si ndio? Haleluya. Yaani mtu akikosea, wewe ndio huyo mbio kueneza, wewe ndio unahukumu kabisa kwa fujo na kwa bidii, wewe ndio una charge na kutoa hukumu, lakini umesahau kwamba hata wewe pia huwa unakosea. Haleluya.
Amen.
Linapotokea kosa kwa mwingine, inakuwa fursa ya kulitangaza na kulifunua na kukemea vikali, kuonyesha hatuko hivyo na ni waadilifu zaidi. Yaani wakati ambapo mtu amekosea ama linapotokea kosa kwa mwingine, hapo ndipo wengine hupata fursa ya kulitangaza kosa la mwingine.
na kulifunua zaidi na kukemea vikali, kuonyesha kwamba wao hawako hivyo. Yaani ni sawa na kusema mimi wasikosei. Naona mtu anakemea kweli, anapaza sauti, anafunua makosa wengine, ni kwa sababu mtu kakosea, kwa sababu tu mtu kakosea. Karibuni sana wageni wetu. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to God. Tuko hapa, tuko kwenye jengo la mabati. Hallelujah. Glory, glory. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nataka tukuweko hapa. So utukue hapa, usikue nje. Kama umeingia hapa tukae hapa ama usikilize. So kwa wale ambao wamekuja, tunajifunza mambo machache kwamba namna gani unatenda kuhusu makosa ya wengine. Yaani wakati ambapo mtu amekosea, ni namna gani wewe huwa unachukulia, unachukuliaje, unatendaje kuhusu wakati ambapo wengine, ama wakati unasikia mtu amekosea, una react vipi? Nikauliza kwamba wangapi ambao wameshawahi kosewa? Watu wote tukainua mikono. Wote tumekosewa. Ni wangapi wameshawahi sikia kwamba fulani amekosea? Nimeona karibu watu wote wameinua mikono kwamba nilisikia fulani amekosea na kifuatilia kweli amekosea. Swali la mwisho, je, wewe mwenyewe umeshawahi kosea mtu au kumkwasa mtu? Nimeona pia tumeinua mikono mpaka na watoto. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So tunaendelea hivi ile, tunaendelea hivyo. So tumesema kwamba ni rahisi kwa wengi kuona na kuhukumu makosa ya wengine na kusahau kabisa kuwa wao pia ni wakosaji. Kweli si kweli? Unajua Biblia iko clear. Wakati unakosoa mwingine, jua kuwa mwangalifu kwa sababu na wewe usianguke pia. Hallelujah. Glory to God. Hebu niulize. Kianzia tu hapa hivi. Usijibu, lakini usikize ndani yako. Wakati ulisikia mtu amekosea, ulireact aje? Ilo nataka mwenyewe hukumu moyo wako. Wakati ulisikia fulani amekosea, ulifanyaje? Ulifanyaje? Ona, mwenye anaenda nje anaenda pole pole, sisi tusifocus kwa yule anatoka nje. Tukuweko hapa. Nauliza hivi na usinijibu. Wakati ulisikia fulani amekosea, ulichukuliaje? Ulifanyaje? Hebu niwaulize swali. Yesu Kristo angekuwa wa kufunua makosa yetu, kuna mtu anaweza akajificha? Kuna mtu anaweza kusimama mbele ya wengine? Ila real. Wakati mtu amekosea, tumesema kwamba ni rahisi kwa wengi kuona na kuhukumu makosa ya wengine na kusahau kabisa kuwa wao pia ni wakosaji. Maana kulingana na kila tunajifunza, uainishe wewe mwenyewe. Je, kama Mungu angekuwa akifanya hivyo hata saa hii tukianzia hapa hivi, Mungu afunue uchi wake, afunue kila mtu hapa, tutabaki vinywa wazi. Yeah. Yaani hata fulani anakuanga hivi. Yeah. Hata fulani yako hivi. Hata unaweza kuta mwingine ametembea na ilisi. Aliambiwa hii ilisi ni ya kufanya ABCD. Na alienda kwa mkanda kabisa akamfunga. Lakini yuko ndomo. Haleluya. Lakini wakati mtu mwingine amekosea, ni rahisi sana kuhukumu vikali na kukemea makosa yake. So linapotokea kosa kwa mwingine, unakuwa na fursa ya kulitangaza na kulifunua na kukemea vikali, kuonyesha hatuko hivyo na ni watilifu zaidi. Yaani wakati mtu mwingine amekosea, unakuta mtu mwingine anachukulia fursa ya kukemea, ya kufunua kabisa.
Wakati anakemea, akifunua kosa la huyo mtu, unaweza fikiria kwamba yeye ni mwadilifu. Unaweza fikiria kwamba yeye si mkosaji. Unaweza fikiria kwamba yeye huwa hakosei. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja jameni? Si ni hivyo kweli? Si inakuanga hivyo? Hello? Basi inakuanga hivyo. Unakemea kosa ambalo mwingine lake limeonekana na lako ambalo halijaonekana. Je? Haleluya. Haleluya. Lakini sivyo neno linatufundisha. Yaani kufunua makosa ya wengine na kuyakemea vikali na kuyachukulia na kueneza. Biblia haitufundishi hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Matthew 1:19. Matthew chapter 1, Matthew chapter 1 verse 19. Tunaweza tukafungua Biblia zetu tafadhali. Nilikwambia nimechukua somo kidogo, tusiendelee na masomo yetu kwanza kwa leo mpaka Sunday ijayo, ili nifundishe tu hili ambalo litatukuza sisi, litakuza maisha yetu sisi zote. Hakuna hata mtu atapaki hapa kama hajakuzwa. Tutakuzwa sisi wote. Matthew chapter 1 verse 19. Mtu anaweza kunisomea hapa? So ukiwa hapa kuwa na moyo mnyofu ili ujifunze leo na urekebishe kuanzia leo. Tumefika pale. Matthew 1:19. Matthew chapter 1 verse 19.
Matthew chapter 1 verse 19.
Yes.
Anasema hivi, naye Yusufu mumewe,
Naye Yusufu mumewe, huyo alikuwa nani? Mariamu, si ndio?
yeah.
Mariamu ambaye alikuwa mume wake Yusufu. Ehe.
Anasema kwa vile alivyokuwa mtu wa haki,
Nani alikuwa mtu wa haki?
Yusufu asitake kumwaibisha.
Yusufu. Ehe. Asitake kufanya nini? Kumwaibisha mkewe. Haleluya. Ehe.
Anasema aliazimu kumwacha kwa siri.
Aliazimu kumwacha kwa siri. Ni nini kilikuwa kinasababisha Yusufu amwache mke wake kwa siri ili asimwaibishe? Alimuona akiwa na ujauzito ambao yeye mwenyewe halikuwa hajafanya nini? Hajaenda na mke wake. Hajahusika. Lakini anashangaa mama ni akoaje? Ni mjamzito. So alifanyaje? Alitaka kumwacha kwa siri. Hallelujah. Glory to God. Katika ulimwengu wa leo na katika masunguko yetu ya kidini, Yusufu, yani nieleweni vizuri. Katika ulimwengu wa sasa na katika masunguko yetu ya kidini, Yusufu angeonekana ni mtu mwadilifu kama angelimsalalisha Mariamu hadharani. Kulingana na wakati huu wetu na katika masunguko ya kidini, ingeonekana ama Yusufu angeonekana mwadilifu zaidi, angeonekana mtu wa hekima, angeonekana mtu mzuri, wakati ambapo angemsalalisha mke wake wasiwasi na kumwambia no, hii mimba katoa wapi? Lazima utuambie, lazima utuelezee. Angeita wazazi, angeita wazee, angeita kijiji kizima kwamba njooni muone haya yamenishangaza. Hiyo siku ya leo unakuta bibi anaibisha mume wake. Bibi anachukua mambo ya mzee wake, udhaifu wa mzee wake, anapeleka kwa watu nje. Kunawezekana mzee wake alitaka hayo mambo yawe ya nyumba na ishie pale, lakini utayasikia nje. Utakuta waume wengine wako pia wana tabia ile ile. Wakati amepata kitu kwa mke wake, badala aombe na kumuuliza Mungu, utakuta anashirikisha kila mtu. Unajua katika maisha ya sasa si kila mtu utamuhusisha ukiwa na jambo. Kuna watu ambao unaweza kuwadhamini kwenye maisha yako, hata mtu anapokuelezea jambo unabaki na lile jambo ili upate kulishughulikia. Na hebu sikiza, wakati mtu amekuhusisha jambo alilo nalo, Inamaanisha kwamba amekuheshimu, si ndio? Amekuheshimu na tena amekuamini. Lakini wakati amekuelezea alafu anasikia jambo hilo limetokea nje, huyo mtu anavunjika moyo. Huyo mtu hawezi akakuamini tena. Na watu wengi tumekuwa watu wa namna hiyo. Mtu ameshare na wewe ukaeneza kijiji mzima. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So watu wengi wangefurahia kwamba Yusufu aweze kumdhalalisha mke wake, atangaze, aseme njooni muone hivi, mimi sijamjua mke wangu, sijaenda na yeye, sijahusika, lakini ni mjamzito, mambo kani haya siwezi kubali. Sasa hiyo unapofanya hivyo kwako unaonekana kuwa mnyenyekevu, ndio mwadilifu. Lakini je, hivyo ndivyo Biblia inavyotufundisha sisi? Glory to God. Glory to God. Ni waumini wangapi wamefukuzwa makanisani kwa sababu ya makosa? Mchungaji kasimama kwa pulpit, kamtangaza hadharani kwa sababu, by the way, tuache kuona kwamba makosa hii ni kubwa na makosa hii ni madogo. Kosa ni kosa. Haleluya. Aliyefanya uzinzi na aliyetanganya wote wamefanya, wako kwenye kabu moja. Si ati kwamba aliyefanya uzinzi anaonekana kwamba amekosea kuliko yule amesengenya. Kosa ni kosa. Aliyekunywa pombe akakuja kanisani na yule ambaye ametamani ni kosa moja. Haleluya. Glory to God. Tusianze kuainisha makosa. Kosa linaitwa ni kosa. Na Biblia ichasema kuna makosa makubwa na makosa madogo. Biblia inaita ni makosa. Mnajua hata ulafi ni makosa. Unajua ulafi ni makosa? Ni makosa baba. Lakini kwa sababu wewe unaonekana unafanya kosa ndogo kwako kwenye fikra zako, na huyu mwingine anaonekana kosa lilolifanya ni kubwa. Sasa ndio sababu wewe unasimama na ujasiri na kusema fulani amekosea sana, angefanya hivyo, kwa nini amefanya kitu kama hiki? Ni kama namna ambavyo wakati Samsoni na Delila, kuna watu wengine wanajipiga kifua leo. Unasikia Samsoni alifanya vitu gani? Yaani Delila kumtanganya juu ya mapenzi tu. Wewe unatanganya. Hata ingekuwa wewe Samsoni ungepitia mtego ule ule. Glory to God. Kuna watu by the way nimewasikia, eh?
Angekuwa yeye angedanganya danganya kama Samsoni, angetoboa mara ya kwanza.
Eh. Yes. Kuna uwezekano ungetobolewa tu siku ya kwanza umeshaingia box. Afadhali Samsoni alijaribu mara kadhaa akimtanganya tanganya. Baadaye nimekutana na watu ambao unasikia wanasema Samsoni alikuwa mjinga sana. Delila tu, Delila tu. Wewe wacha. Unaona makosa ya Samsoni kuwa ni makosa makubwa kuliko wewe kukaa kikao na kumsengenya mwingine. Wewe unaonekana kuwa mwenyenyekevu, unaonekana ni mwadilifu sana kukemea kitendo cha Samsoni. Lakini nataka kuambie hata anayesengenya, huyu aliyemlafi, huyu anayetamani na Samsoni, makosa ni yale yale. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Nimeuliza hivi, wakati ulisikia fulani amekosea, wewe ulichukuliaje? Maana leo ndio siku ya kugeuka, kutubu kwako. Haleluya. Ukeuke huo mtazamo mbaya. Wakati mtu amekosea, namna unavyomrekebisha, kaa kwenye kile kiatu. Angekuwa mimi niliyekosea, ungetaka urekebishwe vipi? Glory to God. Wewe ungetaka urekebishwe vipi? Vile unavyotamani kwenye moyo wako urekebishwe, hivyo ndivyo unahitaji kumrekebisha mwingine. Ndio sababu Biblia inafundisha wakati mtu amekafilika katika kosa, nyinyi mlio wa rohoni mrejesheni kwa moyo wa upole. Haleluya. Tena kwa upendo. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Mimi najua hapo wote tumehusika. Hakuna hata mtu mmoja. Sio mtu amekosea alafu ukakuwa kipaumbele cha kumweleza na kutunga mambo mengi kama wewe ndio umekosea. Mpaka unapeana tactics bila alikosea. Ni kama ulikuweko na yeye.